Ulimpa nini Mungu ili akupendelee? Maana lombwa tofauti na wadada wote wa Bongo, uzuri usiofanana bebe, ah bebe,
Ah bebe,
ah sherie wakuache.
oh sisimizi.
Ndugu waandishi wa habari, habari za wakati huu, tunawakaribisha kwenye press conference hii ya msanii wetu anaitwa Sisimizi. Naitwa Godson Mbilinyi na natokea Msasa Media. Hii na mambo ya PR lakini pia mambo ya promotion. Tunayo furaha leo tuna Sisimizi, ana kitu chake kipya. Tunafahamu muziki wa dance ni moja kati ya muziki ambayo ni ya hadhi na ina heshima kubwa. Kwa hiyo yeye ana package nzima ya kile ambacho ametuandalia kwa siku ya leo. Kwa hiyo niwakaribishe sana na Sisimizi, lakini pia na Nyoshi El Sadat, moja kati ya wakali wakubwa kabisa wa dance, ndio watamaliza kazi yote hapa. Mimi sina maneno mengi. Sisimizi, karibu, sakafu ni yako. Nyoshi El Sadat, karibu sana na uta-introduce wote na utaendelea kutupa kile ambacho umetuitia leo. Karibu sana.
Asante sana. Mi kwa majina naitwa Sisimizi Android number 1 Bruce Lee wa Rumba. Niko na rais wangu wa milele, rais wa vijana Nyoshi El Sadat. Huu ni nguli wa muziki Tanzania, hakuna asiyemjua. Najua Afrika Mashariki ndani na nje wanamjua. Niko na Babu Bomba Chacho Flavor, mtu hatari sana, kila sekta yeye anafanya. Kwa hiyo sina mengi ya kusema, asante sana.
Karibu. Umetuita leo waandishi wa habari, tungependa kufahamu hasa kile ambacho umetuitia na watazamaji wange sasa kupata kile ambacho.
Okay, leo nimekuja kuzindua wimbo wangu nimefanya na Nyoshi El Sadat, rais wa vijana. Nimefanya wimbo unaitwa Wakuache na uachia leo. Na uachia leo katika jiji la Dar es Salaam, ila mimi nimetokea Rock City Mwanza, ambaye producer amefanya Babu Bomba ya Chacho Flavor.
Sasa basi wakaribishe waweze kutia place na kuzungumza kile ambacho kimefanyika kadhalika. Kwa tukianza na Nyoshi El Sadat, karibu sana.
Nimekaribia. Ya kwanza tunashukuru sana. Unaona katika Tanzania lazima tusapoti muziki. Unaona mimi nalikuwa nyumbani tu, ikabidi producer Babu Bomba akanipigia simu, kuna kijana anatoka Mwanza anahitaji kuimba na wewe sana ili umpe support. Mimi nikasema no problem, kama atakuja tutafanya mazungumzo, tunamaliza kila kitu. Nikashukuru sana, nikaenda studio, nikaenda pale nikamkutana kijana niko naimba, nikasikia nyimbo. Nikasema kijana na sauti nzuri hivi ya kuvutia, kwa nini sisi tusimpe support? Na unafuata nyimbo yenyewe ni nzuri sana na inavutia sana na rumba inafanana kama ya Christian Bella, ile style ya Christian Bella. Nikasema no, inabidi tumpatie pia kijana wetu support inayoonekana kweli kwamba ni mwanamuziki. Najua ikabidi niingie studio, nikasikiliza nyimbo, nikaimba, na kweli nyimbo inavutia, natoka vizuri sana. Ya mpaka tukaenda kufanya video, wakanifuata nyumbani, tukaenda sehemu ya location, tukafanya vyote, tunamaliza kila kitu, make kiko proper, kwanza video mpaka nyimbo, message, sound, kila kitu kiko sawa. Mimi tu naweza kusema kwa faida ya wasikilizaji pia watazamaji kwamba muziki yetu ya rumba kwa sasa iko gumu na sio gumu sana, na watu walikuwa wanaangalia watu ya zamani zamani. Kwa hiyo wakati tuko tunazaa vipaji vingine vipya vinakuja, kama vijana hapa, unaweza kumwona ajulikane, lakini ana melody nzuri, ana nyimbo zenye zinasukuma message, zinalenga kwa jamii. Itabidi kutoa sapoti kwake. Mungu amsaidia pia amsikilize, aone jinsi ametengeneza nyimbo yake, akapata sapoti kubwa sana za kutoka kwa sisi. Anaenda kumtafuta pia mwingine kama Kisambela anaimba naye, anaenda kumtafuta pia Alichoki, watu wengi hata wasanii wa Bongo Flava wa nini na nini na nini, watu wana kama kijana kweli anajitahidi kwa nyimbo zake, kwa sababu na message nzuri sana. Kwa hiyo mimi naweza tu kusema wale wapenzi wa muziki Tanzania na dunia nzima, kwa sababu najua kama TV zetu zinaonekana dunia nzima sana. Kwa naweza tu kusema wamsikilize kijana Sisimizi, ametoa nyimbo yake nzuri na tumsapoti sana.
Tusiangalie watu wa zamani, tuangalie pia vijana wanakuja. Wako watu kama sisi, miaka iko nende naendelea toka tulianza muziki, tuko kwenye game ndio, lakini tukang'ang'aniwa tu aseme kina Nyoshi ming'ang'aniwa kina nani, muziki utapotea sana. Watakuwa tuna future kuangalia tu kina Nyoshi El Sadat. Sasa kati tuko tunazaa vijana kama hawa, inabidi pia kutoa support kwao, waangalie pia ili muziki uendelee kukua.
Pia producer.
Ya, asante sana. Mimi naitwa Babu Bomba X-Bass Kiandankala. Ni producer alafu na msimamizi wa Chacho Flavor Production ambayo tunafanya style zote, tunafanya style sana sana za rumba dance, za afrobeat, tunafanya bongo flavor, tunafanya style zote. Sema entertainment yetu inasimamia sana vijana ambayo wana vipaji kama Sisimizi ni kijana ambayo kwanza alituma. Wajua mtu akiwa anajituma, wamesema mtu akiweka kitu kwenye maboti ni sasa mumsaidie kumweka kwenye kichwani. Kwa hiyo sisi tunampa support. Kwanza nawashukuru media zote mko hapa, naona kuna Mbengo TV, naona kuna Rick Media, naona kuna media zote hapa kubwa kubwa tunaziangaliaga pia. Tena ninashukuru kwanza kuwepo wenu na support. Hii ni support kubwa, najua kupitia nie kazi ya Sisimizi Wakuache zitaenda mbali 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 sana. Ni kazi nzuri, ni rumba, mtaona, mtasikia audio, mtasikia, mnaona na video, yani wameimba vizuri sana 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 sana. Namuona Nguli yuko hapa, rais wa milele, yeye hajawahi kukosea, na dogo pia yuko vizuri, yani vizuri. Najua ni mpya, lakini anaweza kuwa mpya kwa kutoka, lakini sio mpya kwenye muziki, yani ni mtu ambaye anajitahidi. Tena kazi zake mtazichukia vizuri, tena sio mmoja, ziko nyingi sana. Ni EP, lakini tunaanza na moja moja. Tunaanza kwanza na hiyo imefanya na Nyoshi El Sadat, inaitwa Wakuache. Wakuache leo itatoka, itakuwa out. Naomba support ya watu wote wa Tanzania, watu wote wanapenda muziki wa dance, watu wote wanampenda Nyoshi El Sadat, wa support hiyo ngoma, yani watazamaji wote wa TV zetu hapa online wa support hiyo ngoma, na washabiki wote wa Nyoshi El Sadat wa Bogos Muzika wa support hiyo ngoma, watoto wa Mwanza Rock City, Sisimizi huyo hapa, najua mtamsupport, mtaenda naye hadi juu, atakuwa juu, na mimi mwenyewe naamini. Na watazamaji, washabiki wote wa X-Bass Babu Bomba, naomba tu support hiyo ngoma Wakuache. Leo tunaiachia YouTube, mtapata kila kitu kitakuwa hapo.
Na isitoshe nikizani mnajua kama mimi nikatoa support kwa mtu na kitu lazima kiende. Nikizani mliona nimetoa support sana kwanza kwenye Bongo Flava, mpaka nimetoa support pia kuingia mpaka Singeli. Uko nasikia tena nimekuja kwa kijana wangu hapa, nikizani mimi kusupport mtu nikaimba na mtu ayanguka kimeni kwa kama Papa Wemba.
Yeah.
Manake Papa Wemba kiimba na mtu lazima ile kitu kinyanyuke. Hata kama kinyanyuka sana, lakini watu wataifumbia macho, wanaona kabisa Nyoshi ameimba pale. Kwa hiyo nikizani support nilitoa kwa watu wote waliona jinsi nalipiga na Mwana FA, nyimbo ikakuja juu, nikapiga na Whozu, nyimbo ikakuja juu, nikapiga na Maua Sama ikakuja juu, nimepiga pia na Bei Mbaya huyu wa Singeli nayo ile Mkorogo inakuja juu, nikapiga na Lady Jaydee kama vile nayo ilikuja juu. Sasa tena
Uko na sisi mizi.
na Sisimizi lazima ikuje juu, unaona vitu kama hivyo. Mpaka Suni hapa nilikuwa nafanya tena na Gigy Money. Kwa hiyo nikizani nikafanya na mtu lazima hiyo kitu kipulizwe kabisa, kinakuja juu. Yeah.
Kabisa kabisa. Asante. Mwandishi wa habari, karibuni kwa maswali sasa. Kama maswali karibisha. Karibu. Wanasema kidogo uimbe kidogo.
Ah, okay. Ulimpa nini Mungu ili akupendelee? Maana lombwa tofauti na wadada wote wa Bongo. Uzuri usiofanana bebe, ah bebe,
Ah, bebe. Ah, bebe.
ah sherie wakuache.
Oh, sisimizi.
Vionjo hizo umeona. Kwa hiyo melody tu naisikia hapo ni hatari sana. Kwa hiyo waandishi, karibuni sana kwa maswali sasa. Tunakaribisha kuwa huru tukuuliza chochote kile. Wasanii wetu wako hapa, kazi yetu kusupport, kuwapeleka. Karibuni sana.
Sawa. Nataka nijue kwa nini pengine kuna wasanii wengi ambao wanaimba muziki wa rumba, bongo na wanafanya vizuri sana. Why ulimfikiria Nyoshi na ukaanza naye kwenye kazi hii?
Okay. Wasanii ni wengi sana wanaofanya bongo. Nimefikiria Nyoshi sababu ni nguli kwanza wa muziki Tanzania, na ni mtu ambaye amewapushi wengi na amefanya makubwa na hakuna asiyejua Tanzania hii ndani na nje. Najua umenipata hapo. Ya ndani na nje hakuna asiyemjua Nyoshi. Na ni mtu ambaye nilikuwa namtafuta toka zamani sana. Lini naweza nikakutana na mtu kama Nyoshi? Nilikuwa sijui na nilikuwa yani sina, yani nilikuwa siamini kama naweza kukutana na mtu kama Nyoshi. Lakini kwa leo hii nimekutana na Nyoshi kupitia Chacho Flavor X Bastona, kanikutanisha na mzee, nikamwambia no, lazima niimbe na huyu mzee. Ani bless ya kitu kama hicho.
Muziki wa rumba kwa sasa, amesema Nyoshi hapa, kuwa ni mgumu kidogo tofauti na mwanzoni. Ukiangalia pia kuanzia sasa hivi kutoa hit kwenye rumba ni kazi sana. Naona walikuwa na mix kubwa sana. Lakini kwa wasanii wa sasa wadogo ambao wanakuja kutoa hit kwenye muziki wenu ni kazi.
Okay. Okay.
So kwako wewe sasa kama sisimizi ambaye umekuja na legend huyo hapo, umejipangaje pengine kuweza kuteka soko ya rumba na kutengeneza hit kama zile ambazo pengine walifanya Wakongo?
Okay, ni kweli mziki wa rumba sasa hivi ni mziki ambao umecheza sana. Ila mimi naweza nachokiamini kwamba mziki wa rumba hujacheza. Ukiandaa kitu kizuri tu lazima kikubalike.
Kitakubalika.
Ukiangalia hata wasanii wako wengi, hata wasingeli wa Bongo Flava, kuna kazi ambazo wanazifanya zinabuma, sio rumba. Na kuna watu wanaandaa kitu na kinaenda, ni underground wa Bongo Flava na kinaenda, kwa sababu ni kulingana kuandaa kitu kizuri lazima kiende.
Yana ni kitu naweza kumuongezea pale ni kama nyinyi mko pale. Na kwa kuwa yeye ni kijana mwenye ametoka leo afahamike, najua na atafahamika ni kupitia nyinyi.
Yeah.
Kwa sababu hii nyimbo yake ijipush na nyinyi kule ni kutoa support kwake. Sio kwa kuwa tunamaliza saa nyingine interview hapa, mimi najua hapa mko kama na Makarima Story, mko na Ricky Media, mko na Mbego TV,
Mbengo, kuna Msasa Online,
Kari Master.
kuna na Msasa Online na ingine kuna nani hapa?
Simulizi na sauti.
simulizi na sauti.
Nini simulizi na sauti. Kwani ni nyinyi ndio mnapasha kumpush, ni nyinyi ndio kila siku mnapasha kumcontact na contact kwa na nyinyi karibu muda wote. Wakati akakuwa anaonekana kwenye mitandao yenu kila siku, anafanya nyinyi interview, anafanya na nyinyi kila kitu. Nikizani hata kitu kitajipush. Kwa sababu kwa sasa mimi najua watu kufata TV, kusikiliza radio sasa kwa sasa maana kila kitu kiko kwenye mtandao tu. Kwa hiyo nikizani ni mtandao tunaweza kufanya bidii ili sisimizi pia aonekane iko mjini.
Kwanza ni kitu ambayo kwanza cha kupongeza, maana wasanii wengi sana wa dance hawadili sana na online TV.
Yeah.
Ukiangalia yani anakuwaka tu, anaenda cloud pale, anapita, analipa nini hela kidogo pale, ngoma inapita ku nini, lakini hazinaka nguvu. Hawafikiri sana online TV online. Lakini hii tu tulikaa tulipanga tusema mbona tuanze huko, maana huko dunia iko huko. Kwa kupitia ni najua support itakuwa kubwa na hiyo kazi naamini inaenda mbele, itaenda vizuri.
Yeah.
Mimi na maswali mawili sana.
Okay.
Je, ulishawahi kumuomba msanii yoyote collab kufanya naye alafu ikawa ni ngumu kukupa majibu mazuri kwa unaweza kufanya naye kazi?
Msanii, sababu unavyojua kuna utofauti kati ya msanii na mwanamuziki, si tunavyojua.
No, msanii wote sana kwa ujumla.
Msanii sana, okay. Mimi mtu wa kwanza kumuomba kolabo ni mzee wangu hapa, na akani bless. Ameni bless.
Kuna mahusiano gani kati ya wewe na Konde Boy?
Sina mawasiliano yote na jamaa.
Au labda wewe ni mzaliwa wa Mtwara
No, no.
chini yako?
Okay.
Umeongea fresh. Yule ni mtu ambaye nasikiliza nyimbo zake alafu nazipenda sana. Nawapenda sana, mpenda sana Harmonize, anaimba vizuri. Sio ya kwake lakini ya kwangu.
Ila soon kuna ngoma zafana na Barnaba Classic ipo likoni, ila soon tutawaita pia after hii wamefanya na Rais wa Milele, itakuja ile ambayo wanafanya na Barnaba Classic iko likoni, soon tutawaita tena kuitambulisha, maana ni EP natambulisha moja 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 moja.
Swali la mwisho, tumeona hapo umefanya na Nyoshi, lakini pia umesema kuna kazi nyingine inakuja utafanya na Barnaba. Labda tukiangalia namna ya kubalance jenda, kuna mwanamuziki gani wa kike ambaye labda una wish siku moja ukafanya naye?
Okay.
Nandi
Wasanii wapo wanaofanya vizuri Tanzania, wa kike wote nawapenda, wako vizuri sana. Wako vizuri sana. Ila msanii atakayejitokeza au kujitokeza kufanya kazi na mimi, naweza nikafanya naye kazi, niko tayari. Lakini msanii wa mimi ambaye namfili kwa muda huu kwamba eti nimchague msanii wa kufanya naye kwanza, kwa wote ambao nawapenda, namfili sana Nandy.
Nani?
Nandy.
Nandi.
Nandy ya.
Bana, tunashukuru sana. Kazi itatoka leo, itakuwa YouTube. Hebu tutajie mitandao itakapopatikana na kila kitu.
Okay. Kazi hiyo inaachiwa leo saa 1 kamili.
YouTube yako inaitwa nini? Kila
Okay, ni follow YouTube, angalia YouTube, ingia YouTube, naitwa Sisimizi. Wakuaje featuring Nyoshi El Sadat utanipata. Ukiingia Instagram utanipata Sisimizi, TikTok utanipata Sisimizi, mitandao yote ya kijamii utanipata Sisimizi, Sisimizi.
C
Simizi.
kama sisimizi ile ya.
Yaani mimi ndio mwenyewe anayetambaa kwa sababu sinatambaa na mavoko. Mimi sitambai kwa chini, natambaa na mavoko.
Sisimizi.
Bruce Lee wa rumba ya.
Okay.
Yeah.